Hapana, chukua salamu kwanza.
Sasa ni mwaka moja.
Hamna shida.
Mwaka moja.
Sawa sawa.
Mali yangu ama Nyabeta?
Akuja chini kidogo.
Mwaka moja sasa tangu nikupatia hela zangu. Mali yangu umekula mali ngapi?
Sawa. Nakubali.
Bas. Aidha nipate msichana ama unipatie pesa yangu.
Kuwa na subira yako, acha enda mali yako, si ni leo.
Ni leo, ni leo. Yuko wapi?
Kuja chini tuongee.
Hata sijai kumuona yuko wapi, basi nionyeshe. Yuko wapi?
Basi tulia, ukae kwanza tuongee hiyo. Sio shida.
Wapi? Leo mwaka mzima.
Mwaka sio shida mzee.
Unafikiri pesa ilikuwa inanichoma? Niko na vitu vingi vya kufanya. Usifikiri ni hivyo.
Hiyo ni yetu.
Nataka pesa yangu ama msichana. Nyabeta ako wapi?
To school is the where we go to school. Education. I want to marry. I want to marry.
Ngoja marafiki, mbona Nyabeta hajaingia shule hii?
Kwani nyinyi ndio hamjachanuka hii kijiji mzima? Hamjui Nyabeta ameolewa?
Uongo, hata huna haya ya kuongea mwenzetu vibaya hivyo? Masaibu ambayo yamemkuta Nyabeta yaweza kumkuta yeyote hapa. Kumbuka tunaishi kijiji kimoja.
Mimi hapana, babangu si mlafi kama baba ya Nyabeta.
Mbona unamwita baba ya Nyabeta mlafi?
Mwaka jana Nyabeta alipelekwa kukeketwa ili mzee Ochumba aweze kumchukua.
Mama Nyabeta? Mama Nyabeta? Njoo.
Naja. Nini mbaya mzee?
Nyabeta ako wapi?
Sijui mahali Nyabeta naenda.
Wacha mchezo we mama. Ita Si mlikuwa naye kwa nyumba?
Mimi sijui. Sijui mahali ameenda.
Wacheni kunichezea.
Mdozi kuwa mpole, wacha kunichukua haraka hivyo.
Niko na vitu vingi vya kufanya.
Wacha kufuja desturi.
Aidha msichana ama pesa yangu.
Hiyo tutaikamilisha, kuwa mpole kidogo kwanza.
Haraka basi, sina wakati.
Ameenda wapi?
Sijui mahali ameenda.
Tulia tumuite, tutamuita. Hebu jaribu kuangalia mahali alienda.
Unamfanyia nini? Unataka nini?
Nitakuambia akija tu, hakuna shida.
Kwa hivyo hujasema kitu?
Sikiliza sasa, mwaka jana tulikuwa na Nyabeta, mbona hii mwaka?
Walikuwa wakingojea msimu wa ukeketaji ili Nyabeta aende kukeketwa, akishakeketwa mzee Ochumba aweze kumchukua.
Eti
Eti bado watu wanakeketa wasichana kwa hii generation.
wasichana
Kuwa mpole mdozi. Unajua mila na desturi ya Mwafrika. Hii mambo tuenda kwa mpango. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi.
Wacha nikuonye hivi.
Usiwe na wasiwasi.
Wacha nikuonye hivi. Usipofanya hivyo, na kuongeza wiki moja tu, nisipoona pesa yangu ama msichana, hii boma yote napomoa, hiki kijiji chote napomoa. Unacheza na mimi.
Sio shida. Nakuelewa mdosi.
Pesa au msichana, wiki moja, hiki chote napomoa chote.
Unajua
Twende.
Wewe mzee unafanya nini?
Buda. Nini?
Kuwa mpole, sio tu ni mdosi amekuja tu kutusalimia.
Lazima tumuokoe rafiki yetu.
Mimi namjua mzee Ochumba, sitaki kufa mapema.
Huyu mzee anakuja kufanya nini hapa?
Mama Nyabeta, na wewe jaribu kusikia.
Nisikie nini?
Kuna vitu zingine unatakiwa ukuje chini kidogo, hata wewe hii sauti yako itakusaidia nini?
Vitu gani nataka nisikie nini?
Ni kwa vile umeona kijana yako hapa.
Niambie. Namjua. Hata namuona.
Mzae, mzae ongea.
Wacha nikueleze kijana hivi. Kuna mambo zingine mnastahili kuniuliza, mimi ndio mzee wa boma.
Mueleze nini? Hata mimi ni mwanamke wa nyumba. Ni mzazi.
Sawa, lakini kazi yako ni kuambiwa la kufanya. Wanielewa? Kazi yako ni kufanya.
Nikuelewe nini?
Jaribu kunielewa chenye mimi nakwambia.
Mzae, wacha kutreat mama hivyo vibaya.
Niambie basi.
Hebu mfahamishe kitu iko.
Kijana, si nilikusomesha wewe ukamaliza, sasa unangojea kuvuna. Zile pesa nilikulipia Huyu ndio alikuwa ananifadhili. Ndiye alinipa hizi pesa zote nikakulipia. Alafu tukaidiana nimpatie Nyabeta achukue.
Eh,
Wanielewa?
umpatie Nyabeta.
Si alikuwa tu anangojea mwaka mmoja. Hata hukusikia vile alikuwa anasema mwaka mmoja tu.
Ah, kiaje buda wewe ni jisi wewe ni chizi.
Hapa natulia kijana. Hiyo lugha yako ichukue chini kidogo. Hiyo ndio nakwambia. Hata wewe kuna siku ulitafuta pesa ukalipia yule kijana.
Nyabeta anajifunza michezo. Mbona siku hizi hakujangi shule?
Hata nasikia yuko kwao.
Hayuko kwao na venye amembanga vizuri hivi.
Hata kama hata ile kwaya asikuja lazima aimbe.
CBC yaitomo tagasoma mutige chisabuni nwabagambi.
CBC itoto tagosoma totige chisabuni twabagambi.
CBC yaitomo tagasoma mutige chisabuni nwabarai.
CBC itoto tagosoma.
Oh, ongoja wewe mbona uimbi?
Wewe si mwalimu wa kutufunza music. Mwalimu wa kutufunza music yako wapi?
Hata mimi kitu yenye inanifanya siimbi Nyabeta ako wapi?
Nyabeta ako wapi?
Unajua nini mnaulizia Nyabeta kwa wapi? Na mazoezi ya music ni kesho.
Kesho.
Uongoze kwaya gani? Na hata wewe mwenyewe hujui kuimba. Ni siku gani ya mwisho ulitoka kwaya? Eh? Uongoze kwaya gani hadi venye unakaa hivyo? Eh? Oh, sikuwa na ubaya. Kwa nakwambia tu. Ukitaka kwaya isimame vizuri, enda ukatafute Nyabeta. Wewe unaniambia eti nitafute Nyabeta na mazoezi mashindano ya music ni kesho. Kwani hujasikia mazoezi ya music si kesho, yalisongeshwa mbele. Ah, hivyo yalisongeshwa mbele? Hivyo sasa tutapataje Nyabeta? Tuende tukamtafute. Sawa.
Msai, wacha nikwambie, huyu mtoi nani Nyabeta, wacha kumtreat hivyo vibaya.
Niambie.
Ule mtoto mchanga bado hajamada shule.
Wacha nikwambie kijana. Kazi ya wasichana ni kulewa, wakue, waolewe, waende walete mahali utumie.
Nitumie kiaje? Lakini inafaa amalize nini shule kwanza, amalize.
Sio lazima msichana amalize shule. Msini wewe tunakaa na wewe hapa, yule ataenda kwake, aende kujenga huko.
Ah, buda hiyo mazee hiyo ni vibaya. Ni vibaya sana.
Nielewe vile mimi nakwambia kijana yangu.
Ni vibaya sana.
Wewe ndio tunakaa na wewe hapa, wasichana huwa wakiwa wanaolewa wanaenda sawa.
Okay, fanyaje? Ungemwacha kwanza amalize shule, alafu ndo umpeleke hapo basi.
Hata hapo karibu kupitia. Amefika, umri wake umefika.
Kwanza huyo ni ule ni mdogo wangu jameni, ukimchukua huku itakuwaje?
Mkitembea barabara wewe na yeye, nani mdogo?
Na ule mzee wote hadi amekushinda miaka, unampea msichana mdogo.
Ha? Yule sio mzee, yule ni utajiri umemenenepesha yeye, sio uzee. Ni utajiri.
Wewe unapenda pesa?
Sio pesa, maendeleo.
Hiyo ni maendeleo. Walimu mtoto shule.
Msichana kuolewa si ni maendeleo kwa boma. Heshima inakuja fulani leo ni mtu mkubwa.
Ah ah. Walimu mtoto shule.
Sio kumharibia, hata hakuwa anasikia shule. Wacha aolewe atupe mahali tutumie hapa hivi.
Unajua watu wengi wanauzia wapi Nyabeta, lakini mimi najua penye yako.
Wewe wache uongo.
Kama walimu hawajui ndio unajua. Kama mnataka niwaambie kelea peremende.
Nataka peremende. Sawa. Yule anasema nataka peremende. Ndio tafute kiongozi wa kwaya.
Kama mnataka niwaambie penye Nyabeta yako ya kelea sweet.
Wewe kabla nipe switch, sisi tunaharibu meno. Acha nipe kitabu.
Kitabu hata itamu huwezi yako kwa mdomo utafuna.
Kitabu ni kitamu juu kiko na masomo ndani. Unaniambia nikununue peremende. Hapa shuleni hakuna duka. Peremende ni pesa kidogo, kitabu ni pesa mingi. Kama ukiniambia Nyabeta yako, nitakununulia kalamu, kitabu na nitakuingisha kwa kikundi cha waimbaji na utafaidika baadaye.
Najua penye Nyabeta yako, Nyabeta ameolewa.
Ameolewa.
Uongo, wewe unataka peremende ya ukora. Ah, tuende tumwache hapa. Hata yeye hajui.
Mnasema ati hajaolewa, sawa, wacha.
Morning. Good morning, teacher. So I'm very happy today because from the last competition we had in the music festival, you made me proud. Can you clap yourselves? And the second thing is that we want to congratulate one of us. Msichana mmoja mwenye alitufanya tukapata zile trophy mingi. Unakumbuka we had a trophy in the choral verse, we had a trophy in the solo verse, na pia kwa in the drama festival ilikuwa imetangulia. Si pia tulishinda?
Yeah.
Nyabeta, Eunice, please come forward. Apigiwe makofi. Sisi wote tulishuhudia what Nyabeta did in the music festival, in the solo verse, and also took part in the choral verse, ndio? So, all of you, do you know that you can be better than she is? You can make us more proud next time. Like, for example, Nyabeta is not only good in drama and music, she's excellent in class. You can look at her grades. And when we introduced the digital learning, she also captured everything very fast. I'd like all of you to emulate her and to do everything according to the way you are taught by your teachers. Are we together?
Yes.
So kama wakati mwingine wakati hamna lessons, when you are outside, try be friends with her. Wacha awaonyeshe a few things that you're supposed to do to balance between co-curricular activities and your academic work. Are we together?
Yes.
Sawa sawa. So, Nyabeta, you'll be receiving your gift from the principal like today in the afternoon. And we also have a gift for the entire team kwa sababu mlitufurahisha. Sawa sawa?
Yeah.
Clap yourselves. Disperse, go back to your classes and maintain silence. Sawa sawa?
Yes.
Tukutane tena saa 10 for our rehearsal.
You're doing very well in co-curricular activities, but I want you to continue balancing between your extracurricular and the academic work. Are we together?
Yes.
I want you to perform very well in class so that you can be allowed to participate in the upcoming drama festival. Are we together?
Yes.
Do you have any question? Swali lolote labda?
Ndio. Nitafanya ili niweze kupita hesabu.
Oh, about math, that's very easy. The most important thing is to, kitu ya kwanza muhimu ni kufanya a lot of practice. Like you see, every time the teacher teaches in class, do not just leave it at that. Do practice, revise your work every time, even when you're at home. And again, be friends with your math teachers. Follow them after class, ask them questions, and make sure that you're doing very well. You have among the most supportive parents. Your parents do everything to make sure that you're comfortable in school. So just do practice and everything will fall in place. So, You can go to class now.
Yes.
Nyabeta, unafanya nini kwa hii kichaka yote wewe peke yako? Unafanya nini msituni? Hey, Nyabeta rafiki yangu.
Rafiki yangu, ninaumia.
Unaumia kiaje?
Nahitaji hata maji kidogo ya kunywa.
Nyabeta, kwani mnafanya nini hapa? Hmm? Nyabeta. What's happening?
Napitia shida.
Shida gani hizo?
Babangu.
Nyabeta, sisi ni marafiki zako. Tuambie nini ilitokea.
Nimeenda nyumbani, nimepata babangu na watu nisiowajua. Babangu anataka niende nikeketwe alafu niolewe.
Babako?
Mbona? Haiwezekani.
Juzi nilitoroka nyumbani.
Haiwezekani. Hmm?
Babangu mzazi. Imagine babangu. Wamepanga na hicho kimzee Ochumba. Anataka nioe nikuwe bibi wake wa saba.
Ati?
Haiwezekani.
Lakini baba, mbona unamfanyia hivi Nyabeta? Ni mtoto wako na vile unamfanyia ni vibaya, vile unamtesa namna hii. Ha?
Kwani
Ona mimi kwanza. Eh? Tuko umri moja sasa na niko shule. Yeye unataka kumfanya mke wa mtu. Surely mzee. Kuliko kumchukua shule amalize shule kwanza asome, akuwe na akili vizuri, yani akuwe na kitu, akuwe na life in future.
kijana, wacha nikuambie wewe. Wewe ungali mdogo sana na umri wako hujafikia vile utafikiria kama mzazi. Kwa kwanza ukifika umri wa kuwa mtu anaitwa mzazi, mambo kama hayo uyafikirie. Wanielewa?
Asikuelewi. Lakini baba, hata kama nikae mtu mkubwa, kwanza wewe venye uko mtu mkubwa, ungekuwa unafanya haya yote kawa ni mtu mkubwa. Eh? Lakini baba, unajua, kumbuka ukeketaji wa wasichana ni hatia kulingana na hii katiba ya Kenya.
FGM is a criminal offense. Babako anafaa achukuliwe hatua kali sana ya kisheria.
Hapana marafiki zangu, hicho kimzee Ochumba kikiwakuta anaweza hata kuwaua. Ana pesa, anaweza hata kawaumiza vibaya.
Ninayo.
Nilikuwa nahitaji hata vitabu zenu nisome ili kesho asubuhi mzikujie.
Usijali, siku hizi masomo ni digital. Hata jana Mr. Komba alitufunza kuhusu digital learning. Usijali rafiki yangu, Nyabeta.
Hata serikali imetoa digital learning na ikatoa vitabu, ikatoa kompyuta kwa kila shule. So tunafaa tupitie kwa teacher akusaidie usome, uanze kusoma digital.
Asanteni marafiki zangu, lakini hicho kimzee Ochumba kikiwakuta naweza kuwa hatarini, mtahatarisha maisha yenu.
Wazi.
Babangu ni mnyama,
Usijali rafiki yangu.
mi naumia, napitia shida. Angalia nyinyi mnaenda shule, alafu hapa mimi niko kichakani naumia.
Kijana, wacha nikwambie hivi. Umasikini ni ugonjwa mwingine mbaya sana. Haya yote nimeyafanya ndio hata yamefanya umefika mahali upo. Nimeyafanya kusudi tujaribu kufukuza umasikini.
Kama ni hali hii ndio imenifanya nimefika hapa, ningejua singekubalia unifanyie hivyo. Juu hivyo ni vibaya sana kufanya msichana wetu.
Hiyo ndio inaitwa malezi kijana.
Lakini baba, hufanyi vizuri. Sikumbuke Ochumba ni mzee hata kukuliko.
Ah, wacha kijana nikwambie, yule sio mzee, ni macho yako na sura na muono kafikiri ni mzee. Ile ni mali, wacha nikwambie. Ni mali. Kwa minajili sisi wengine ni ufukara ndio umetufanya tumekaa namna hii. Ile ni mali, ukiona Ochumba ni mali nikwambie.
Sasa ni mali unapigania ama ni mtoto wako?
Umasikini ndio inabidi mtu unatafuta mali.
Lakini wewe wamza msichana wako. Ule ni dadangu, ni dada.
Kimya kijana, nikiongea usisikie ni babaka anaongea.
Kumbuka ukeketaji wa wasichana ni hatia sana kulingana na katiba ya hii Kenya. Na si eti utafungwa, utafungwa.
Haya kijana.
Na sitaki kumpoteza dadangu na hii dhima ya kimila na kumpoteza babangu kwa jela, sawa?
Hayo ni yako kijana, toka mbele yangu enda.
Kwa teacher akuanzishe uanze kusoma kidijitali. Twende.
Kuja hapa kuongea na Nyabeta Ochumba. Wanakuja kuja shule. Teacher alituruhusu. Tunasonga karibu. Nyabeta hajawahi kuja shule. Nyabeta kutoka last week hajawahi kuja shule. Umesikia yuko wapi? Wakati tulikuwa tunatoka shule, tulimpata ikiwa amejificha.
Wewe na nani?
Mimi na Sara. Sasa mlimuona?
Sara? Ndio tulimuona.
Alikuwa amejificha wapi?
Alikuwa amejificha huko vichakani.
Vichakani. Alafu mkafanya nini? Tukamuuliza ni nini hapa. Alikuwa anasema ati babake alikuwa anataka akeketwe alafu aolewe na mzee Ochumba.
Ochumba? Sawa, hiyo kesi msiambie mtu mwingine yeyote, tutaimaliza.
Tulikuwa tunataka
Hiyo mwachie walimu, tutaongea na walimu, tutaimaliza. Usiambie mtu mwingine yeyote. Mimi ndio niwe wa mwisho kuelezea hiyo kesi ya Ochumba. Sawa sawa.
Hey, hey kijana, simama hapo. Unaenda wapi?
Lakini wewe watchman.
Eti?
Si unaona wewe naenda inaingia hapo ndani.
Ati watchman unaniita wewe kijana watchman? Jana umesema unaenda wapi?
Naenda kuona walimu.
Eh.
Kuna issue na nadai kuwafahamisha.
Alafu hiyo jina umetoa wapi watchman? Am I watching amani huko?
Sasa sijui mimi nikuitaje, lakini mimi najua wewe ni watchman, gateman.
I'm a soldier, this is a school property.
Okay, basi niruhusu basi nienda hapo hivi nione walimu tena nirudi.
Na hujavalia uniform ni kuruhusu uingie, na wewe ni mwanafunzi. Kwani sheria hiyo mumeruhusiwa wapi?
Sijui nikieleza aje kuja kwako, lakini don't mind about it. Mimi nadai kwenda kuona walimu tena nirudi.
Enda uvalie uniform ndio ukuje nikuruhusu.
Wewe unanipotezea muda.
Wewe kijana, hebu kuja. Eh? Kwenda uvalie uniform alafu ndio ukuje.
Ah, we watchman sasa.
We, bila uniform hakuna kuingia huku ndani.
Nadai kuona walimu tena nitarudi.
Enda uvalie uniform nitakuruhusu.
Teke teke tu narudi tena.
Enda basi uvalie uniform nitakuruhusu. Tumeelewana?
So ni kweli Solomon wanashirikiana na babake?
Hapana. Somo na yeye amekataa. Anasema yeye anajua mahali Nyabeta hapo.
Tutafanya aje tumpate?
Acha hivyo, Nyabeta ako kwa shida.
Unajua vizuri kwani tuambie teacher wetu tumwambie.
Acha.
Eh.
Ile siku tulimwambia alifanya aje? Akiwa tu tuende tuambie wanafunzi wengine tu. Wenzangu, kuja hivi.
Hivi wenzangu, na nataka kuambia hivi. Nyabeta amepotea. Si ni kupotea peke yake, bado alikuwa amekidnapiwa na ule mzee Ochumba.
Mzee Ochumba?
Yes.
Ule tajiri? Sasa tutafanya aje?
Tunafaa kushirikiana tuende tumtafute.
Tunafaa kushirikiana sote. Unajua ni lazima tukomeshe ukeketaji wa wasichana.
Hata sio ukeketaji peke yake, hadi ndoa za mapema.
FGM
Nyabeta. Hao ndio walimkidnap.
So you're the one perpetuating female genital mutilation. It is high time that you know that it is a criminal offense. Sheria ishike mkondo wake.
Naona unastahili kuwa na hekima kumbe.
We have these children to thank. Shukran sana. Hongera. Mmetia bidii hadi mmemwokoa mwenzenu. It is high time that you knew that as kids, you can help stop female genital mutilation.
Ngoja kwanza madam. These look like school kids.
That case will be handled in the court of law.
Ale.